Mlipuko mkubwa watokea pale Bukavu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mara baada ya M23 walivyokuwa na mkutano wao mkubwa sana ambao ulibeba maelfu na mamia ya watu wa Bukavu waliokuja katika uwanja kumpokea. Kwanza ilikuwa ni kumpokea kiongozi wao mkuu Corneille Nangaa, kiongozi wa M23, na kisha wakaweza kukutana katika uwanja wa mpira pale Bukavu, mjini Bukavu, na wananchi hao walikuwa wamekuja kwanza kusikiliza sera za M23 kwa tangazo lililotolewa kwamba watakuwa na mkutano na kila mmoja anatakiwa kutoka kwenda kwenye mkutano wa M23. So wakati M23 wakiendelea na mkutano wao, katikati ya mazungumzo ama katikati ya kuhutubia, ilitokea milipuko ya mabomu yaliyosadikika kwamba ni mabomu mawili ambayo yalilipuka na watu zaidi ya 10 wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa na mkutano kuharibika pale pale, kwa sababu kila mmoja alikuwa anatafuta namna ya kujiponya. Lakini kitu kinachoshangaza ni kwamba watu wanajaribu kufikiria mlipuko umetokea wapi, kwa sababu kwa kawaida ilikuwa mlipuko labda maybe kama ungekuwa mkutano wa serikali ingesemekana kwamba M23 ndio ambao wamerusha mabomu yale na wamesababisha maafa. Lakini ikumbukwe kwamba wakati M23 wanaingia katika mji wa Bukavu, jeshi la wananchi liliondoka, likaondoka likaenda kando, majeshi ya Kongo mengine yalienda Burundi kwa sababu ya kuwapisha M23 waendelee na utawala wao, waendelee na shughuli zao katika mji wa Bukavu. Lakini ilivyosemekana ni kwamba wale FARDC waliondoka kwa sababu ya kupisha pia vita isiweze kutokea, maafa, kwa sababu wangekuwa wanagombana, wangerushiana risasi, vita ingeendelea. Ina maana kungetokea vita kali na kungetokea maafa makali ambayo yangesababisha vifo vya raia wengi kama waliouawa katika mji wa Goma. Sasa FARDC wakaona hapana, hatuwezi kufanya vita na hawa watu, acha tuweze kuondoka, tuwapishe kupisha maafa yasitokee. Sasa katika kuondoka ndio hapo tunajaribu kujiuliza, waliondoka kwa wema ama waliondoka wakiwa na kisasi? Kumbuka mji wa Bukavu ni mji ambao unashikiliwa na serikali, kwa maana ya kwamba waasi wao walifanya tu kuuteka kwa sababu ya sera zao, lakini ni mji ambao unatawaliwa na jeshi la serikali. Kwa hiyo sasa hatuelewi mpaka sasa hivi chanzo hakijabaini kwamba hayo mabomu yalirushwa na nani. Yalirushwa na FARDC haieleweki, yalirushwa na wazalendo haieleweki. Ijapokuwa sasa ni kwamba wazalendo ambao wanapatikana katika mji wa Uvira walikuwa wameshaanza safari ya kuelekea Bukavu, na Goma. Wakienda huko kwa mujibu wa maelezo wa kiongozi wao amesema kwamba wanaenda huko kwa ajili ya kuendelea na harakati za kukomboa mji wa Goma na kurudisha kwenye serikali. Kurudisha kwenye upande wa serikali na kurudisha utawala wa kiserikali uweze kuendelea. Kwa hiyo kwa mshukiwa wa kwanza nafikiri kwamba yawezekana ikawa walikuwa ni wazalendo, kwa sababu ripoti ilitolewa kwamba tena wazalendo wanasema wameshafika katika mji wa Bukavu na wakawaambia wananchi wasiende kwenye mkutano wa M23. Kwa hiyo sasa kama walienda, ina maana ni kusema kwamba ripoti, wakati wazalendo wanatoa ripoti kwamba tunakataza raia wasiende kwenye mkutano wa M23, Ni kumaanisha walikuwa wanatoa ripoti kwamba yoyote yule atakayeenda kwenye mkutano wa M23 asitulaumu. Kwa yawezekana, unajua kauli za kijeshi sometimes zinakuwaga si lazima waseme sana, lakini wewe ukishajua ni kauli ya kijeshi basi unajiongeza mwenyewe. Lakini ripoti ilikuwa tayari, wazalendo walikuwa wameshasema kwamba wanaelekea kule kwa ajili ya kuendelea na kukomboa mji wa Bukavu. Kwa hiyo ni hayo ambayo nilikuwa nataka nikusogezee, lakini kama una maoni mbalimbali na wewe unaweza ukatoa maoni mbalimbali na kwa ajili ya faida ya watu wengine. Lakini usisahau kusubscribe na kulike kwenye channel yetu ili tuendelee kupata habari motomoto. Thank you.